Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Karibu tena katika darasa huru la Injili, darasa linalopatikana katika chaneli ya Mwalimu Kimweri TV, na kama hujasubscribe ni kuombe uweze kusubscribe, na mwisho wa darasa hili au somo hili basi usiache kucomment, kulike na kushare ili uweze kufanya kazi ya Injili na kusababisha somo hili liweze kuwafikia wengi, na Mungu akubariki sana. Leo ni siku ya tatu. Kabla ya kuanza somo letu la leo, naomba tushirikiane kuomba. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mkuu, tunakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya uhai, uzima na maisha uliotupa bure kwa neema. Tunakushukuru pia kwa nafasi na fursa ya kujifunza neno lako. Tunamwalika Mwalimu Roho Mtakatifu aweze kutufundisha. Tunamkaribisha mahali hapa sasa ili atufundishe na kutuhekimisha katika neno la Bwana. Njoo Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, utawale mioyo yetu, fikra zetu na akili zetu, ili uweze kutufunulia maandiko, tuweze kujua na maandiko na tuweze kupata ufunuo wa neno la Mungu. Ondoa kila kizuizi katika mioyo yetu na nafsi zetu, katika jina la Yesu Kristo. Tunaangusha ngome za mawazo na kila kitu kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Njoo Roho Mtakatifu, karibu utufundishe, utuongoze na utupe hekima, ili tusisikie tu neno lako, bali tuweze kuliishi pia. Acha uwepo wako Roho Mtakatifu ujaze mahali hapa na utubadilishe katika utu wetu wa ndani. Roho Mtakatifu, tunakukabidhi sasa somo hili na kuliacha mikononi mwako, utufundishe na kutuhekimisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Leo ni siku ya tatu ya somo letu lenye kichwa kinachosema jifunze kuombea akili zako kila siku ili uweze kuzitumia kama ipasavyo. Jifunze kuombea akili zako kila siku ili upate kuzitumia hizo akili kama Mungu alivyokusudia, kama ipasavyo, kama inavyowajibika kuwa. Itumike kwa viwango ambavyo Mungu amekusudia vitumike. Katika masomo yaliyopita tuliona kabisa kwamba mwanadamu ana akili nyingi sana, ana 100%, lakini kuna uwezekano wachache wanatumia 10% hadi 15%, na walio wengi ni chini ya kiwango zaidi. Lakini ni nia ya darasa hili kutuhamasisha kwamba tunapaswa kuzitambua akili na tunapaswa kuzitumia kama ipasavyo kwa faida yetu na kwa faida ya ufalme wa Mungu. Na tulisoma neno ambalo linasema wazi kwamba walikuwa wanaambiwa Wakorinto kwamba tumieni akili zenu kama ipasavyo, wala msitende dhambi. Wakorinto wa pili na sura ile ya 15 mstari wa 24 kwamba tumieni akili zenu kama ipasavyo, kama inavyowajibika kuwa. Na kwa kufanya hivyo hamtatenda dhambi, kwa sababu watu wengi hawamjui Mungu kwa sababu hawatumii akili zao kama ipasavyo. Leo ni siku ya tatu, tunakwenda kwa kichwa kidogo kinachosema linda moyo wako kuliko yote ulindayo. Leo katika somo hili tunakwenda katika somo dogo, kichwa kidogo kinachosema linda moyo wako kuliko yote ulindayo. Katika vipindi vilivyopita tulijifunza muundo wa mwanadamu. Mwanadamu ana utu wa aina mbili. Mwanadamu ana utu wa ndani, mwanadamu ana utu wa nje. Utu wa nje ni mwili ambao unaonekana kwa macho haya, lakini mwanadamu ana utu wa ndani, na utu wa nje unaonekana ndio, lakini unaongozwa na utu wa ndani. Utu wa ndani ukiwa muovu, huku nje utatenda uovu hata kama hutaki. Utu wa ndani ukishinda, ukiwa mtakatifu, utatenda tu, utakuwa mtakatifu hata kama mwili hautaki. Ndio maana Yesu mahali fulani alisema roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Roho iko tayari kutimiza mapenzi ya Mungu, lakini mwili unagoma. Maana yake utu wa ndani ambao ndio wewe mwenyewe unaweza ukawa waradhi, lakini mwili unaweza ukakugomea. Unaupasa kuushurutisha, kwa sababu wewe sio mwili. Wewe hapo ulipo ni roho, uko ndani ya mwili huu, huonekani, umefichwa na utu wa ndani wa nje. Sasa Biblia inaposema linda sana, linda moyo wako kuliko, moyo ndiyo nafsi, na ndani ya moyo ndiyo kuna akili. Ukilinda moyo umelinda akili, ukilinda nafsi umelinda akili. Tulisema mwanadamu ana akili mbili, ana akili ya kimwili tunayopeleka darasani, tunayopeleka shule, yenye oblongata, yenye cerebrum, yenye cerebellum, inayopimika kwa kipimo kinachoitwa IQ. Hiyo ni akili ya kimwili, ni akili inayoleta mawasiliano kutoka kwenye dunia hii ya kimwili ili kuingiza taarifa katika ulimwengu wa roho. Lakini akili ya pili iko kwenye utu wa ndani. Hii ni akili iliyoko kwenye moyo. Hii ni akili tunayozaliwa nayo. Hii ni akili ambayo ni zawadi, haihitaji kwenda shule. Ndiyo akili inayowasaidia watu ambao hawajui kusoma. Unajua, kuna watu wengine wanafikiri ni mpaka uende darasani ndio uweze kufanikiwa. Kuna watu wamefanikiwa maisha hawajui hata a inafananaje. Wanatumia akili gani sasa? Wanatumia akili ya kuzaliwa, wanatumia akili iliyo kwenye moyo, wanatumia akili iliyo kwenye nafsi. Biblia inasemaje? Linda moyo wako kuliko. Tunasoma maneno hayo ambayo yanasisitiza ulinzi wa utu wa ndani. Ulinzi wa nje huku sawa, unaweza ukalindwa kwa bunduki, unaweza ukalindwa na nini, nyaya za umeme, unaweza ukalindwa na mgambo na askari na nini, lakini utu wa ndani unatakiwa ulinde wewe mwenyewe. Na hiyo ndio somo la leo. Tunaongozwa na neno la Mungu kutoka katika Mithali sura ya 4 mstari ule wa 23. Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Suleiman anasema linda moyo wako kuliko, analinganisha, anajaribu kulinganisha kwamba ulinzi wa utu wa ndani unatakiwa ulinde kuliko. Kama kuna vitu unalinda katika maisha yako, unatakiwa ulinde moyo kuliko hivyo vyote. Kama kuna watu wanalinda pesa, kuna watu wanalinda mali, kuna watu wanalinda kazi, kuna watu wanalinda mshahara, kuna watu wanalinda, wanalinda, wanalinda. Katika hivyo vyote tunavyolinda, Sulemani anasema linda moyo wako kuliko. Tutaona sababu kwa nini kuliko, lakini anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Sulemani anajua kuna vitu unalinda, anajua kabisa kwamba kuna vitu katika dunia hii wewe unalinda, na wewe mwenyewe ni shahidi, kuna vitu unavilinda ili vidumu. Anasema sasa hivyo vyote acha, kinachopaswa kulinda kuliko vyote ni moyo. Ni kama tulivyojifunza masomo yaliyopita, watu wanaombea vitu vingi sana, wanasahau kuombea akili zao. Matokeo yake shetani anakamata akili zao, wanapita kwenye ubumbuazi, wanashindwa kufanya maamuzi. Ukimwambia nunua gari, anasema litagongwa bana, jenga nyumba, jenga nyumba nitapoteza pesa bana, haizalishi. Bwana fanya hivi, nunua shamba, shamba bana mimi si. Yaani kila unachomwambia anaona kushindwa. Kwa nini? Mtu wa namna hiyo kama hajalogwa, akili zake zimekamatwa na adui. Na ndio maana kuna sababu ya kuombea akili ili uweze kuona fursa. Kuna watu wengi sana hawaendelei, si kwa sababu Mungu labda hawapendi. Kuna fursa zinakuja, wanashindwa kufanya maamuzi kwa wakati. Kwa nini? Akili zimekamatwa. Kwa nini? Wamepewa ubumbuazi. Kwa nini? Wamepewa utahira fulani. Kwa nini? Kama akili zimekamatwa, maamuzi yamekamatwa, wanashindwa kuamua kwa wakati. Na kama kuna kitu ambacho kinawachelewesha watu duniani ni kushindwa kufanya maamuzi kwa wakati. Kuna mambo ambayo ukichelewa kuyafanya kwa wakati, yakipita yamepita. Hata kama utatamani yarudi namna gani, hayawezi kurudi kwa sababu yamepita. Kwa hiyo shetani anaweza akacheza na akili yako ukaishi maisha chini ya kiwango tofauti na Mungu alivyokutengea. Unajua kuna watu wengi ni maskini leo, si kwa sababu Mungu hawapendi, ni akili tu zimekamatwa na adui. Wamemchezea adui, wamemchekea adui, wamempa adui nafasi, amekamata fikra, amekamata mawazo, amekamata maamuzi. Watu wanakuwa ni wazito kuamua. Kuna wasichana wengi sana wamepoteza wachumba kwa kukosa maamuzi ya wakati. Kuna watu wengi sana wamekosa kazi nzuri kwa kukosa maamuzi ya wakati. Unaweza ukafikiri mkosi, sio mkosi, akili imekamatwa na adui. Lazima ifike mahali. Kuna watu wanajuta leo kwa sababu hawakuamua kwa wakati, na maamuzi yako kwenye akili. Ikikamatwa akili, yanakamatwa na maamuzi. Kuna watu waliamua kuacha shule, walikuwa na uwezo mzuri kweli, shetani akawadanganya, kakamata akili, hataki shule, hataki kusoma, leo anajuta. Kuna watu waliamua kumwacha mke, akafikiri akioa mwingine maisha yatakwenda vizuri, leo anajuta. Kumbe ni adui alikupotosha tu akili yako. Kuna watu waliacha wanaume wazuri, kwamba achana na mimi, mimi niko tayari kama single mother, kwa sababu aliona mume mwingine. Kumbe wanaume wanakupenda kwa sababu una mwanaume, kwa sababu wanaume siku hizi wanataka mteremko. Anataka kuchukua mke wa mtu ili akwepe gharama kuliko kumhudumia mwanamke. Kumhudumia mwanamke sio mchezo, Mchezo. Kumhudumia mwanamke sio mchezo. Kama unabisha niulize mimi, niulize, takwambia. Mungu atusaidie, kwa sababu kinachochelewesha ni akili kukamatwa. Tujifunze kuombea akili zetu, tujifunze kulinda moyo kuliko vyote tunavyoweza kulinda. Kwani kulinda ni nini? Kulinda ni nini? Kulinda maana yake ni kuhakikisha usalama. Ni kuhakikisha usalama. Lakini kabla hapo, ngoja tuone nini anasema sababu ya kulinda ni nini? Sababu ya kulinda anasema, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Chemchemi za uzima wa mtu zinatoka kwenye moyo. Ndio maana lazima ujifunze kulinda moyo, kwa sababu ndiko zinakotoka chemchemi za uzima, chemchemi za maendeleo, chemchemi za mafanikio zinatoka kule. Ukikamatwa moyo ukauelekeza, hakuna maendeleo, hakuna mafanikio, hakuna chochote kinachoweza kufanyika. Kwa nini? Akili zimepotoshwa, akili zimeharibiwa. Kwani hujawahi kuona watu wacha nani vichaa? Msomi anabadilishwa anakuwa kichaa, pigwa nyonyo anakuwa kichaa. Wewe unacheza? Ombea akili zako, ombea nafsi yako, ndugu yangu. Watu wengi Mungu aliwakusudia wawe na kazi za maana, leo wako jalalani, ni vichaa. Mungu alikusudia watu wawe na mali, uwe na mali ya kutisha, lakini kwa sababu umemchekea adui, kakamata roho yako, kakamata moyo wako, uko ulivyo. Hujachelewa. Pata muda wa kumwita Yesu afungue akili zako, na usikubali. Linda moyo wako. Leo tutajifunza namna ya kulinda. Sasa Mathayo sura ya 16 mstari wa 26 anasema, kwani utafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Biblia inasema linda sana nafsi yako, kwa sababu nafsi yako ni ya thamani, ina thamani kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu ina thamani kuliko madini yoyote. Linda, kwa sababu kuna kawaida vitu vya thamani kulindwa. Sifa mojawapo ya vitu vya thamani unavijuaje? Vinalindwa. Benki kuna thamani, kuna pesa zenye thamani zinalindwa. Mahali popote penye thamani, penye machimbo, penye migodi panalindwa. Moyo ni zaidi ya mgodi, moyo ni zaidi ya benki, moyo ni zaidi ya madini yote. Biblia inasemaje? Yesu anafundisha hapa, anasema mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Hata ukipewa ulimwengu wote huu, bado ulimwengu huu ukiwa mali yako hautakuwa na thamani sawasawa na nafsi. Biblia inasemaje? Mwanadamu hajui thamani yake. Hiyo ndio shida. Biblia inasema katika Ayubu, mwanadamu hajui thamani yake, hajui. Ndio maana anaweza akajiuza. Dada poa, hata kama utapewa milioni, mwili wako, nafsi yako ina thamani kuliko milioni. Hata kama kwa tendo moja utapewa trilioni 1, dada yangu, hata kama utapewa trilioni 1, yaani mwili wako, nafsi yako ina thamani kuliko hiyo trilioni 1 unayohongwa kwa sekunde. Wewe ni wa thamani mno. Ukijua thamani yako utalinda. Watu hawajijui thamani yao, ndio maana hawalindi. Hawajui thamani ya akili, ndio maana hawaiombei. Hawajui thamani ya nafsi, ndio maana hawailindi. Hawajui thamani ya moyo, kwa sababu hawalindi. Yesu anasema hapa, wewe utatoa nini sasa? Utatoa nini? Katika Marko sura ya 8 mstari wa 36 anasema hivi, kwa kuwa itamfaidia nini, itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akapata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi? Maana yake nini?
Nafsi ni ya thamani mno, nafsi yako ni ya thamani mno, haina mbadala. Ndicho Yesu anachofundisha, haina mbadala. Huwezi ukalinganisha thamani ya nafsi na kitu chochote. Kwa hiyo tunapaswa kulinda nafsi kuliko vyote tulindavyo. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 anasema hivi: muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Shetani yupo kazini 24/7, anamtafuta mtu ammeze, ampoteze, ampotoshe. Sasa na sisi lazima tujifunze kulinda nafsi, kulinda moyo 24/7. Hakikisha unalinda. Anasema hapa muwe na kiasi katika maisha yako, kuwa na kiasi na kukesha. Anatupa njia mbili za kulinda. Kuwa na kiasi. Kiasi kwa Kiingereza ni self control. Self control, kujitawala. Usitawaliwe na dhambi, jitawale. Usitawaliwe na mazingira, jitawale. Usitawaliwe na marafiki, jitawale. Biblia inasema uwe na mipaka. Hiki nafanya kwa sababu hii, hiki sifanyi kwa sababu hii. Hata kama rafiki yako atakulazimisha namna gani, weka mipaka, weka msimamo. Kwa ajili ya Mungu sifanyi, hata kama dunia itaniona mimi mshamba, sifanyi. Hiki nafanya kwa sababu ni kwa utukufu wa Mungu. Nitahubiri hata kama hamtaki, kwa sababu ni kwa utukufu wa Mungu. Sizini kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu. Mtake msitake. Biblia inasema kwamba katika mapambano haya kuwa na kiasi. You should have self control. Lazima ujicontrol, lazima uwe na breki ya kujizuia, na breki hizo zishike. Lazima uwe na mipaka. Hiki nafanya, hiki sifanyi, hapa naenda, huku siendi. Hata kama dunia itapiga kelele, siendi, siji, nakuja. Lazima uwe na mipaka, lazima. Na huwezi ukawa na jipaka na mipaka kama hujui thamani yako, kwa sababu usipojua thamani yako mwili huu utaupigiza kwenye pombe. Kwa nini? Hujajua mwili wako na thamani gani. Utajipigiza tu huko, utajipigiza kwenye ukahaba, utajiuza. Dada poa, aliyekwambia wewe riziki utazipata kwa kuwa dada poa nani? Mungu akusaidie ili uone fursa. Mungu akufungue akili zako upate kuelewa na maandiko, ujue na kuona fursa. Mungu atusaidie sana. Nataka tuingie sehemu ya kwanza ya muhimu, jinsi ya kulinda moyo wako. Utalindaje moyo wako? Utalindaje moyo wako? Nitakupa njia chache za kukusaidia, lakini hapa si umeona kwenye Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 asema muwe na kiasi na kukesha. Muwe na kiasi na kukesha. Kukesha sio kukaa bila kulala, ni kuwa macho rohoni, kwa sababu ukitenda dhambi umekufa, umelala. Ukienda kinyume cha dhambi ukaokoka na kuwa katika maombi, moyo wako unaomba bila mwili unaweza ukalala, sawa, lakini roho yako inafanya nini? Kwa sababu tuna akili mbili. Akili ya kawaida inalala, akili ya mwili huu inalala, akili ya nafsi hailali, na ndio inayoletaga ndoto wakati mwingine za kimungu. Kama una shetani, mandoto ya kishetani yanakuja. Unajua kuna ndoto za aina tatu. Kuna ndoto za kibinadamu, kutokana na kazi za mchana kutwa unaota yale matukio ya mchana yanajirudia kama mkanda usiku unapolala, akili za kibinadamu. Lakini kuna ndoto za kishetani.
Unazijuaje? Ukiota ndoto za kishetani utaamka kwa hofu, moyo unadunda, jasho linatoka na nini, unaota uko juu kwenye mti unadondoka chini, kuna misumari inakusubiri hivi, au unadondoka kwenye shimo, simba anakusubiri namna, au majoka, au unafukuzwa na joka. Unaamka kwenye usingizi unapiga kelele. Hujawahi kusikia watu wanapiga kelele kwenye ndoto usingizini? Maana yake hayo ni mandoto ya shetani, yanatisha. Utajuaje ndoto za shetani? Zinatisha. Ndoto za kimungu zinakuja na mafundisho, ni za amani, ni za utulivu, sawa sawa na neno. Lazima upate fundisho, wala huna haja ya mtu kunitafsiria. Nataka unitafsirie hii. Wewe angalia tu, kama inatisha ni ya shetani. Kama ulikuwa unaota unakula ugali, unafanya mwili huo, unapata shida utafsiriwe bani, utatafsiriwa vitu vya ajabu. Kaa katika neno, kaa katika maombi, kuwa na kiasi, utazame Kristo. Sio unakaa kwenye foleni ya kutafsiriwa ndoto kila siku. Watu wamefungua paka YouTube, wamefungua paka WhatsApp ya kutafsiria watu ndoto. Aliyekwambia maisha ya Mkristo yanaongozwa na ndoto nani? Biblia inasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wanaoongozwa na neno hao ndio wana wa Mungu, sio wanaoongozwa na ndoto. Acha ndoto, acha maono ya kishetani. Mungu atusaidie. Biblia inasemaje? Jinsi ya kuulinda moyo wako wenye thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, ombea akili zako au nafsi yako au moyo wako. Yakobo sura ya 1 mstari wa 5 anasema hivi: lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Umeona huo mstari? Yakobo sura ya 1 mstari wa 5 anasema mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima. Neno hekima ni akili. Neno hekima ni akili. Hekima ni maarifa yanayotendwa. Busara ni maarifa yanayosemwa. Ukisema maarifa ni busara, ukitenda maarifa ni hekima. Lakini vyote hivi viwili vinatokana na maarifa yaliyo kwenye akili. Unapofundishwa, akili inapokea, inayahifadhi hayo mafundisho kama hekima, kama hayo inafundisha, inapokea hayo mafundisho kama maarifa. Hayo maarifa ukiyatenda ni hekima, hayo maarifa ukiyasema ni busara. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasemaje? Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, maanake kapungukiwa na akili, akili imekosa matirio ya kutosha. Mtu akipungukiwa na aombe, maanake Mungu ndiye anayetoa hekima, Mungu naye ndiye anayewapa akili. Kwa hiyo njia ya kwanza ya kulinda akili, nafsi au moyo ni kuomba, ni kumwomba Mungu. Ombea akili zako ndugu yangu. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5 nasema, tukiangusha mawazo na kila kitu kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Pointi ya kwanza nimekwambia, ombea, linda kwa kuombea nafsi yako. Linda nafsi yako kwa kuombea nafsi yako. Linda akili zako kwa kuombea akili zako. Hapa Paulo anawaambia Wakorinto, kuna mawazo yanakuaga ngome, unashindwa kutoa maamuzi. Kwa nini? Mawazo yamekuwa kizuizi, mawazo yamekuwa ukuta, huwezi kuvuka. Namna ya kufanya ni kuomba, kuangusha hizo ngome kwa maombi. Katika akili zako kuna mawazo fulani mgando yamekaa, lazima ujifunze kuomba, kuangusha.
Kuna aina mbili za mind. Akili inaitwa mind, ziko za aina mbili. Mindset ziko za aina mbili. Mindset ziko za aina mbili. Kuna fixed mindset, manake ni akili mgando, ni akili ambayo haitaki mabadiliko. Kuna Watanzania, kuna wanadamu duniani, akili zao ni fixed, mind zao ni fixed, hazitaki mabadiliko. Ukimtajia mabadiliko anajisikia kichefuchefu. Tapika mpendwa, kama unajisikia kichefuchefu, lakini mabadiliko lazima uwe na kawaida ya kubadilika, kuchukua mtazamo mpya kwa kadri unavyopata maarifa. Sasa wewe unapata maarifa bora, utaki mabadiliko. Lakini kuna aina ya pili ya mindset inaitwa growth. Growth mindset. Mindset, akili ambayo inapokea mabadiliko chanya. Kila jambo unalofanya unaona chanya. Unajua kuna watu wengine hawataki kujiendeleza kwa sababu wanaona kufeli. Anaona nitafeli mimi mtoto wa watu, alafu itakuwa aibu. Kawagabaho. Mindset lazima iwe growth. Biblia inasema kwamba omba. Kwa hiyo anatakiwa kuombea, kuangusha mawazo. Moja hiyo. Pili, hapa anasema na kuangusha kila kitu kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu. Kuna vitu vinavyojiinua juu ya elimu ya Mungu kwenye akili zako, kinaitwa kiburi. Unatakiwa kuangusha hicho kiburi. Jambo la pili, ombea kiburi kitoke kwenye akili yako. Kumbuka masomo yaliyopita nilikwambia kwenye akili ya mwanadamu kisaikolojia kuna vitu vitatu. Kuna id, innate desire. Jambo la pili kuna ego. Jambo la tatu kuna super ego. Sasa nikakwambia hii ego ni mzizi wa neno egocentric, neno la Kiingereza egocentric. Egocentric ni kiburi. Mungu huwapinga wenye kiburi. Sasa kiburi mara nyingi kinakuwa juu ya neno. Kila kitu kinachojiinua juu ya neno kwenye mawazo yako, kwenye akili yako, kwenye moyo wako, kuna mawazo ambayo ni zaidi ya neno. Mawazo yako yanakuwa ngome na yanakuwa juu ya neno la Mungu. Kitu gani kinachokuwa juu ya neno la Mungu? Ni kiburi. Angusha mawazo hayo, ngome za mawazo, angusha ngome za kiburi. Halafu jifunze kuteka nyara fikra zako zipate kumtii Kristo. Maana yake kuziteka, zikamate hizo fikra hata kama hazitaki. Unajua maana ya kuteka? Kuteka ni kumchukua mtu bila ridhaa yake, bila kupenda. Maana yake nini? Fikra zako zimetekwa. Sasa na wewe usiombe, usibembeleze, zitafute zilipo, ziteke na wewe, na zilazimishe kumtii Kristo. Kumtii Kristo ni vita. Kumtii Kristo ni mapambano. Fikra zinakimbia kimbia hivi. Unataka kumtii Kristo, zimekimbia. Unataka kumtii Kristo, zitafute, zimenyemelee, zikamate fikra zako wewe mwenyewe kwa maombi, alafu zishinikize kwa Yesu, zishikilie kwa Yesu hivi mpaka zikubali sheria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mpendwa, ni vita tulioshinda, ni vita lakini tumeshinda. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunasoma jambo la pili. Kwa nini tulinde? Kwa nini tulinde? Au ni jinsi gani tunaweza tukalinda? Nimesema jinsi ya kwanza ni kuombea. Jinsi ya pili, jifunze kuchuja kile kinachoingia masikioni mwako na machoni mwako, maana huingia moyoni kupitia macho, kupitia masikio. Haleluya, haleluya, haleluya. Pointi ya pili ya namna ya kulinda moyo wako, namna ya kulinda nafsi yako, namna ya kulinda akili zako. Jifunze kuchuja kile unachosikia na kile unachoona katika dunia hii. Maana yake macho na masikio ni milango ya kuingiza vitu vizuri au vibaya moyoni. Jifunze kuchuja ili masikio yako yasikie vile vizuri tu vitakavyoenda kukujenga. Macho yako yasiangalie kila kitu. Jifunze kuchuja.
Macho yako yaangalie nini? Kwa sababu kila unachokiangalia lazima kiingie kwenye utu wako wa ndani. Kwa hiyo unachokiangalia kinaweza kikaharibu, unachokisikiliza kinaweza kikaharibu. Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tabia njema unayo, unasikiliza nini? Unaruhusu mazungumzo gani uyasikie? Mafundisho na mazungumzo ya kijinga usiyape nafasi, kwa sababu usicheze na utu wako ndani. Lazima uwe na wivu na moyo wako, lazima uwe na wivu wa nafsi yako ili uweze kudhibiti. Ombea moja. Pili, hakikisha usiruhusu kila jicho inalotaka kuangalia uangalie, kwa sababu unachokiangalia kinaweza kwenda kuharibu ndani au kutengeneza. Unachokisikia kinaweza kwenda kuharibu ndani au kutengeneza. Kwa nini? Mlango wa moyo wako ni jicho, mlango wa moyo wako ni sikio, mlango wa moyo wako ni milango mitano ya fahamu. Unaruhusu milango mitano ya fahamu ipokee nini? Inachopokea kinaingia ndani, hata kama hujui, kinaingia na kinaharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali sura ya 24 sura ya 4, Mithali sura ya 4 mstari wa 24 anasema, kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotovu uiweke mbali nawe. Macho yako yatazame mbele na kope zako zitazame mbele yako sawasawa. Ulisawazishe pito la mguu wako, na njia yako na njia zako zote zithibitike. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali sura ya 4 mstari wa 24 anasema vitu vikubwa sana hapa. Anasema kinywa cha ukaidi ujitenge nayo. Wale wenye midomo ya ukaidi, ubishi ubishi na nini, achana nao. Anasema kinywa cha ukaidi ujitenge nacho, kwa sababu ukisikia maneno ya ukaidi yataingia kwenye moyo wako, yataharibu. Na wewe unapaswa kulinda. Kama unataka kulinda moyo wako na nafsi yako, jitenge na vinywa vya ukaidi. Sulemani anasema na midomo ya upotovu, midomo ya upotovu, midomo ya upotovu uiweke mbali nawe. Midomo ya upotovu, nani asiyeijua? Biblia inasema kwamba katika harakati za kulinda akili yako, katika harakati za kulinda moyo wako, katika harakati za kulinda nafsi yako, jitenge na midomo ya upotovu. Sasa wewe midomo ya upotovu unasikiliza, mizaha unasikiliza, kila kitu unasikiliza, halafu unataka uwe salama. Unaopata wapi usalama? Linda kaka, linda dadangu, linda. Mazungumzo mabaya huharibu. Ukiona wanaanza kuongea habari za wasichana kwenye kijiwe, toka. Kwani nani atakaye kulazimisha usikilize? Toka. Tutajifunza kwa undani. Jambo la tatu, kataa mawazo mabaya kabla hayajaota mzizi. Jambo la tatu la kulinda. Tunalindaje? Kwa kuombea. Tunalindaje? Kwa kuwa na uchaguzi wa kitu cha kusikia na kitu cha kutazama. Tatu sasa, kataa mawazo mabaya kabla hayajaota mizizi. Tunasoma hivi katika Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5, anasema hivi: tukiangusha mawazo na kila kitu kinachojiinua juu, kinachoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Sasa hapa anaongea vitu vitatu vya kuangusha, viwili vya kuangusha, kimoja cha kuteka. Anasema hivi, kwenye maisha ya mwanadamu na uzoefu, inatokea wakati kunakuwa na ngome za mawazo. Ngome ni ukuta fulani unaozuia adui asiingie, kitu kizuri au kibaya kisiingie kwa urahisi.
Kunakuwa na ngome, kunakuwa na ukuta. Sasa katika akili yako, kwa kadri unavyoishi, kunaweza kukatokea ngome za mawazo kinyume cha Mungu. Hizo unatakiwa kupambana nazo, kuziangusha. Kataa hizo ngome, vunja hizo ngome. Lakini kuna ngome nyingine ambazo unatakiwa kuangusha. Ngome inayoitwa kiburi, inayojiinua juu ya elimu ya Mungu. Kama unakuja kugundua akili zako zinabishiabishia neno la Mungu, zinabishiabishia Biblia, zinabishiabishia mahubiri, jua ndani yangu kuna kiburi, kuna ngome inaitwa kiburi iliyoinuka juu ya elimu ya Mungu, iliyoinuka juu ya mapenzi ya Mungu, iliyoinuka juu ya nguvu za Mungu. Miujiza inafanyika, unasema wanatumia nguvu za uchawi, mafilimasoni hao. Oh. Kama hujui ndugu yangu, nyamaza tu, nyamaza tu. Wewe huwezi kujua mimi mpaka nafika hapa nimeweka mkataba gani na Mungu wangu, nimeongea naye nini, nimeongea naye nini? Wewe unajua ninapotumia maji ya upako wakati naelekezwa, ulikuwepo? Ulikuwepo? Maji ya upako, maji. Mbona Musa alitumia fimbo maisha yake yote? Yesu alipaka tope tu. Yesu mwenyewe alitumia mate ya upako. Yesu alitumia mate ya upako, alitemea mate usoni, alitengeneza mate, alikuwa na maji ya upako. Wewe unakosoa tu. Mbona makanisa yote yana maji ya upako? Watu wanaamini wakibatizwa kwa maji dhambi zinaenda. Imeandikwa wapi? Mbona haya maji ya upako hamsemi? Mbona kuna divai ya upako? Mnaombea wefa, mikate na mnaita mwili wa Yesu wakati ni mkate. Mnaombea divai, pombe mnaiombea, mnaita divai ya upako, mnaiombea itakase dhambi. Yaani wefa zako na mikate yako unaona inaweza katoa dhambi na damu ya Yesu ipo, hubishi, unashangaa maji. Kwani usishangae mate ya Yesu? Hello, are you there? Hello. Usibishie kitu ambacho ukijui. Mtu na ufunuo wake, usimhukumu mtumishi wa mwingine. Ngoja twende jambo la nne, namna ya kulinda moyo wako. Jambo la nne, jaza moyo wako neno la Mungu. Jaza moyo wako neno la Mungu. Zaburi ya 119 mstari wa 11 anasema hivi: moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, katika nafsi yangu, katika akili zangu, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Nimeliweka. Daudi anamwambia Mungu, moyoni mwangu ili nisikutende dhambi, nimeliweka neno lako moyoni, kwa sababu dhambi inatoka moyoni. Sasa naweka neno la Mungu moyoni. Kazi ya neno ni kutakasa, kazi ya neno ni kulinda. Sasa ili nilindwe, naweka neno. Neno lina nguvu. Ukisoma katika Ibrania sura ya 4 mstari wa 12 kwamba neno la Mungu ni kama upanga ukatao kuwili, una uwezo wa kugawanya moyo, nafsi na nyama na viungo vilivyomo ndani. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Kwa hiyo unaweka neno kwenye moyo ili kulinda. Ngoja tuingie sehemu ya tatu. Tuingie sehemu ya tatu. Macho na masikio ni mlango wa nafsi. Nataka nirudi kwenye kipengele kile cha kwanza na nimalizie hapo ili tuweze kuona tunalindaje. Tumeona njia nne za kulinda. Njia nne za kulinda. Njia ya kwanza, omba. Omba ndugu, ombea akili zako, ombea moyo wako, ombea nafsi yako, kwa sababu wewe sio mwili. Kwa nini sijakwambia uombee mwili? Nakwambia uombee roho, uombee nafsi yako, uombee akili zako zimkubali Mungu, moyo wako umkubali Mungu, moyo wako, nafsi yako imkubali Mungu. Jiombee hata kama hujaokoka, jishike kichwa kwamba Bwana, badilisha akili zangu zipate ufunuo wa kimungu, Nikujue, nikufahamu. Ninasikia wenzangu wakiokoka, kwa nini na mimi nisionje? Biblia inasema onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Onja, onja mpendwa. Sasa hebu tuingie. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni kuomba. Sehemu ya pili ni kuchuja. Chuja unachosikia, ukiona hakifai achana nacho. Kwani lazima? Kwani uhai wako umefichwa lazima uangalie picha za ngono tu? Acha. Chuja cha kuangalia, chuja cha kusikia. Jambo la pili. Jambo la tatu ambalo tumejifunza hapa ni kwamba kataa sasa mawazo. Kataa, angusha hizo ngome za mawazo. Kataa kabisa mawazo mabovu yasijenge nafsi. Na kukataa wakati mwingine usisikilize vitu ambavyo havifai. Watu wengi wamebadilika tabia zao kwa kusikia. Wakafundishwa kulewa, kunywa kidogo bana, kwani lazima ulewe? Kunywa bana. Maneno mabaya, maneno mabaya huharibu tabia njema, mazungumzo mabaya. Jambo la tatu tumeona, jaza moyo wako kwa neno la Mungu. Sasa nataka turudi kwenye macho na masikio, tukae pale kidogo. Macho na masikio ndiyo mlango wa kimwili, ni mlango mkubwa sana wa nafsi zetu, wa mioyo yetu, wa akili zetu. Kuingiza vitu vya dunia, kuviingiza katika nafsi. Sasa dunia hii ni mbovu, ina kila kitu, vibaya na vyema. Sasa milango ya kuingiza hizo taarifa kwenye moyo na kwenye nafsi ni macho na masikio kwa sehemu kubwa, lakini unajua kuna ulimi, kuna pua, kuna ngozi, viko vitano, milango mitano, lakini mikubwa inayoingiza taarifa ziwe nzuri ziwe mbaya ndani yetu ni macho na masikio. Sasa iko hivi, mwanadamu ni kama kompyuta, ufahamu wake ni kama kompyuta, una sehemu tatu. Kompyuta ina vitu vitatu niliongea kipindi kilichopita. Ina input device ambayo ni vitu vinavyoingiza taarifa kwenye CPU, Central Processing Unit, kwenye motherboard. Kompyuta ina input, kuna motherboard, kuna output. Kompyuta ina vitu vitatu. Kuna vitu vinavyoingiza taarifa kwenye motherboard, kuna vitu vinavyotoa taarifa kwenye motherboard. Vinatoa. Kuna motherboard vinavyoingiza input, kuna motherboard vinavyotoa kwenye motherboard ni output. Mwanadamu naye ndivyo alivyo, ni kama kompyuta. Mwanadamu ana input device, kuna vitu vinavyoingiza taarifa kwenye motherboard, kwenye nafsi, lakini kuna vitu vinavyotoa taarifa kutoka kwenye motherboard. Mwanadamu yuko kama kompyuta. Aliyetengeneza kompyuta alimsoma mwanadamu. Kwa hiyo tunaona vitu viwili vikubwa, input ya mwanadamu, vitu viwili vikubwa vinavyoingiza information kwenye motherboard ya mwanadamu ni macho na masikio. Motherboard kazi yake ni kuchakata kile kilichoingia, kiwe kizuri au kibaya. Tutakiona kwenye output kutoka kwenye motherboard. Utasema nini? Utatenda nini? Kwa hiyo output hii ni motherboard. Motherboard ni moyo wako, motherboard ni akili yako, motherboard ni nafsi yako. Garbage in, garbage out. Waswahili wazungu wanasema hivi, kile kinachoingia kwenye motherboard ndicho kinachotoka kwenye motherboard. Garbage in, garbage out. Hebu sema garbage in, sio cabbage, sio cabbage. Garbage in, garbage out. Kinachoingia ndicho kinachotoka. Ulisikia nini? Kitachakatwa, kitatoka kwa kusema, kwa kutenda. Ulitazama nini? Kitachakatwa kwenye motherboard. Tutaona matokeo unachosema, tukitaka kujua moyoni mwako umejaza makorokocho gani, tutakusubiri useme, tutakusubiri utende. Output. Mungu atusaidie.
Sasa macho na masikio vinakuwa na madhara makubwa sana. Hebu nipitie macho haraka. Tuanze macho. Macho ni mlango wa tamaa. Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6 anasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, wapendeza macho, ule mti wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika, mti wa kutamanika. Macho yanasababisha tamaa, macho yanasababisha tamaa. Kwa maarifa, maarifa, basi akatwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Mwanamke ilibidi afikishwe kutamani. Alitazama ule mti akautamani. Alitazama ule mti, yale macho yakaingiza taarifa na masikio ilibidi asikie saundi za shetani, akatazama kwa macho, taarifa zikaenda kwenye motherboard, ikachakatwa, akachukua hatua ya kuchuma, akampa Adamu akala. Macho. Kilichotukosesha kwenye bustani ya Edeni ni macho. Hadi leo hii macho yanawakosesha watu wengi. Mathayo sura ya 6 mstari wa 22 anasema hivi, taa ya mwili ni jicho. Mathayo sura ya 6 mstari wa 22, taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa nuru. Taa ya mwili huu ni jicho, na jicho lako likiwa safi, maanake litaingiza taarifa safi, utatenda safi. Lakini jicho lako likiwa ovu, likiwa giza, anasema kwenye mstari wa 23, lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo? Yesu huyu anafundisha kwamba mwili kuwa safi unategemea jicho safi. Mwili kuwa giza inategemea jicho kuwa giza. Jicho ni kila kitu katika maisha yako. Ukitaka kulinda moyo wako, jichunga sana unachokitazama. Sasa wewe unashindia kutazama pornography, unategemea nini? Unashinda kuangalia picha za uchi, unategemea nini? Unashindia kuangalia movie au tamthilia za ngono, za uovu, za kumwabudu shetani, unategemea nini? Taa ya mwili ni jicho. Biblia inasema katika Luka sura ya 11 mstari wa 34, taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa una mwanga, lakini likiwa bovu, mwili wako wote nao una giza. Angalia basi mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza. Taa ya mwili ni jicho, basi jicho lako lazima liwe safi, ili mwili wako wote uweze kuwa safi. Bali jicho lako likiwa baya, mwili wako wote utakuwa giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo? Mathayo 5:28 anasema hivi, basi lakini mimi nawaambia, kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kutamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe, litupe mbali nawe. Kwa maana ya kufaa nini kuingia ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Hapa anaeleza wazi kwamba mwanaume akimtazama mwanamke kwa kutamani, manake jicho na tamaa, jicho mwenzake ni tamaa. Ukimtazama mwanamke kwa kutamani, umekwisha kuzini naye moyoni, wala si katika mwili. Kuna wasichana wengi wanazinisha wanaume wengi sana. Wanawake wameshajua kwamba sisi wanaume tunapenda kwa macho. Mwanamke na mwanaume katika mapenzi tunatofautiana. Mwanamke anatamani kwa kusikia. Ukimsifu umemmaliza. Msifie tu, msifie, akikusikia umemmaliza. Lakini sio macho. Mwanamke hata ukikaa naye, ukikaa uchi wala asumbuki kama sisi. Mwanaume macho. Na ndio maana wanawake wamegundua hili, wenye nia mbaya wanatutembelea nusu uchi. Wewe unavaa nguo ya ndani, unatembea huko fyegedu fyegedu fyegedu, unatuzinisha watoto wenzako, unatupeleka jehanamu.
Acha hiyo tabia. Kuna viungo katika mwili wako wanaume hatutakiwi kuviona. Mwekee mumeo peke yake. Unatumaliza wanawake wa siku hizi jamani, mnatumaliza wanaume. Biblia Yesu kashasema hapa, mwanaume anayemtazama mwanamke kwa kutamani kashazini, kamaliza. Wapi? Moyoni. Ukitaka kulinda moyo, linda jicho mpendwa. Linda fikira, fikira zako zinaingiza, au nisemeje? Wewe unayeangalia picha za ngono, ndugu yangu, pornography, unashindia kuangalia. Biblia inasema katika wimbo ulio bora, usiyachokoze mapenzi. Wimbo ulio bora sura ya 6 na sura ile ya 8, usiyachokoze mapenzi. Anasema, e binti Yerusalemu, tega sikio usikie, usiyachokoze mapenzi mpaka yatakapoona vema yenyewe. Sasa wewe unayachokoza kwa kuangalia picha za ngono, unayachokoza kwa kuangalia wanaofanya mapenzi, unayachokoza. Angalia macho yako, unajimaliza. Vijana wengi wamejimaliza kwa ajili ya macho, wamepata ukimwi kwa ajili ya macho, kwa sababu alipoona alikwenda kupractice. Macho yaliingiza taarifa na mapicha yale kwenye moyo, moyo ukachakata, ukaingiza vitendo. Mpendwa mtoto wa Mungu, jifunze namna cha kuangalia ndugu yangu, usiruhusu tu kila kitu, acha hicho kitu. Tamaa ya macho ni mbaya. Unajua, ukisoma katika Yohana sura ya kwanza mstari wa Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16 anasema, maana kila kilichopo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vinatokana na dunia, na dunia inapita pamoja na mambo yake yote. Acha. Macho ni mlango mbaya sana. Ndio maana Ayubu katika Ayubu sura ile ya 31 mstari wa kwanza anasema, nalifanya agano na macho yangu, basi nitamtazamaje mwanamwali au msichana nimtamani? Ayubu aliona aweke agano na macho yake. Weka agano na macho yake kwamba sitaangalia picha za ngono, sitaangalia pornography, sitaangalia, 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 na utajiponya nafsi yako. Kwani Daudi kilichomponza ni nini mpaka akaua? Unafikiri nini? Ukisoma katika Samueli wa kwanza wa pili sura ya 11 mstari wa pili, mpendwa, macho Daudi alimshinda macho. Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa pili. Alitoka kwenye nyumba yake, wenzake wako vitani, yeye yuko nyumbani kalala. Baadaye akatoka kuangalia angalia hivi, yuko gorofani, akamwona msichana anaoga, yuko uchi wa mbuzi anaoga, akamtamani. Kilichomponza nini? Macho. Kama macho yalimponza Daudi, wewe vipi? Unafikiri atakuacha salama? Niongee kidogo kuhusu sikio. Mlango wa pili ni sikio, mpendwa. Chunga sana unachosikia. Katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza, Hawa alisikia saundi za shetani, alimpa nafasi shetani, akamsikia yale maneno yakaingia kwenye prosesa, yakachakatwa, akachukua hatua. Sikio lako lichagulie cha kusikia, usikubali kusikia kila kitu. Biblia inasema katika Warumi sura ya 10 mstari wa 17 inasema chanzo cha imani ni kusikia. Imani inayotuokoa ni kusikia neno la Mungu linalookoa. Chanzo cha imani yoyote ile ni kusikia. Unalielekeza sikio lako kusikia nini? Hawa alikubali kusikia saundi za shetani. Chunga sana unachosikia mpendwa, utalinda moyo wako. Chunga unachotazama mpendwa wangu, utalinda moyo wako. Unataka kulinda moyo, unataka kulinda akili, unataka kulinda nafsi, chunga unachosikia, chunga unachotazama mpendwa. Katika Mithali sura ya 17 mstari wa 4 anasema, Mithali sura ya 14, 17, Mithali sura ya 17 mstari wa 4 anasema, mtenda mabaya husikiliza midomo ya uovu, na mwongo Hutega sikio lake kusikiliza ulimi wa madhara. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Anasema katika Mithali sura ya 17 mstari wa 4 kwamba mtenda mabaya alisikiliza midomo ya uovu, ndio maana anatenda mabaya. Hivi umesoma mstari? Mtenda mabaya anatenda mabaya kwa sababu alisikiliza maovu, na muongo pia alitega sikio lake kusikiliza ulimi wa uongo. Chunga unachosikia, chagua unachosikia, utakuwa umechagua aina ya maisha katika moyo wako. Chagua unachotazama, usitazame kila jicho linachotaka. Jinyime vitu vingine kutazama, jinyime vitu vingine kusikia, na Mungu atakubariki. Unataka kuishi maisha ya utakatifu, jinyime. Ndio maana watu wa maombi, watumishi wa Mungu wengi wanapotea. Huwezi ukaona mtaani anacheza usolo. Usolo tena nimetaja usolo, Mungu wangu. Huwezi ukamkuta mtumishi mkubwa anatembea mtaani, anapanda anashuka, anapanda anashuka. Badala yake anatembea katika ulimwengu wa roho, anapanda anashuka kwa maombi, kwa kukesha, kwa kuwa na kiasi. Kuwa na kiasi kutazama, kusikia kwako, kuwa na kiasi kutazama kwako. Mpendwa, hivi tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unataka kulinda moyo wako? Kuwa na kiasi cha kusikiliza. Unapotaka kulinda moyo wako, kuwa na kiasi cha kutazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Usinichukie, nipende tu. Hili ndio neno la Mungu. Lazima kama unataka kuwa Mkristo mwenye matunda, chunga cha kutazama. Siku moja wachungaji waje wafanye rishafu fulani kwenye ibada ile, baada ya kufanya mahubiri wakague simu za Wakristo wao, wataona vitu vya ajabu, licha kwenye miili yao kuwa na hirizi. Siku nyingine tukague Wakristo, utakuta kuna Wakristo kadhaa wana mahirizi viunoni, wana mahirizi vifuani, wana ulinzi shirikishi. Siku nyingine tufanye patrol, tukague simu, utaputa hutakosa picha za Mkristo mwenye pornography. Wapo, kwani uongo? Acha, tafuta cha kutazama, kataa viovu vya kutazama, kataa viovu vya kusikiliza. Bwana Yesu atubariki sana. Kesho nayo ni siku. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Mimi ni mjoli wa Bwana, Mwalimu Kimweri. Kwa mawasiliano tumia namba hii 0756 760 855, 0756 760 855. Sasa Bwana wa amani mwenyewe na awe na awape amani daima kwa njia zote. Bwana awe pamoja nanyi nyote. Amin. Kama unataka kulinda nafsi yako, chagua cha kutazama, chagua cha kusikiliza, na Mungu akubariki sana. Amin.